إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله الذي شرح للإيمان قلوب المؤمنين وطيب بالإحسان حياة المحسنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، ضعف الإيمان مرض عم وانتشر بين المسلمين. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kadhalika na yusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika iman, hakika udhaifu au kudhoofu kwa imani ni maradhi ambayo yameenea, ni gonjwa ambalo limeenea na limetukumba wengi sana. Wengi miongoni mwetu tunashtakia udhaifu wa imani. Sawa sawa unasema kumwambia mtu au nafsi yako inakuthibitishia kwamba iman imedhoofu. Famin qailin, wako wanaosema innani la ajidu ladhata al-ibada, najikuta sipati ladha ya ibada. Wa min qailin innani aqra'u kitaba Allahi wala ata'atharu bih, lakini wako wanaosema mimi nasoma Qur'ani lakini siathiriki na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala nikisoma. Lakini wako wengine wanasema ajiru nafsi aqtarifu al-maasi wala ubali, kwamba mimi najikuta nafanya madhambi wala sishtuki. Madhambi baada ya mengine, madhambi baada ya mengine, mengine ni kabair, ni katika madhambi makubwa, lakini wala mtu hashtuki, wala nafsi haiogopi. Ndugu zangu katika iman, hali hii ina tafsiri udhaifu au kudhoofu kwa iman. Kwa sababu hiyo nimeonelea leo tukumbushane juu ya gonjwa hili ambalo limetusibu tulio wengi. Alama zake au athari zake ni zipi, ili kila mmoja aweze kujitambua kwamba kwa alama hizi zilizotajwa inaonekana mimi tayari nimeathirika. Lakini sababu yake ni nini? Wama huwa al-ilaj, sababu ni ipi, lakini tiba ni ipi? Ndugu zangu katika iman, al-imanu lahu ta'alluqun kabirun bilqalbi, imani ina mafungamano makubwa sana na moyo.
Kwa mwanadamu moyo ndiyo mfalme wa viungo vingine vyote. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoutaja moyo akasema, ala wa inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Mtume anasema hakika fahamuni na mtambue kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Pande hili likiwa sawasawa, likakaa vizuri, likatengemaa, likawa safi, saluha aljasadu kulluhu, mwili wote unatengemaa, unakuwa mzuri, unakuwa safi. Wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, lakini pande hili la nyama litakapofisidika likaharibika, na mwili wote unafisidika. Kwa hiyo iman ina mafungamano makubwa sana na moyo. Ndugu zangu katika iman, hii imani tunayoizungumzia kudhoofu kwake ndiyo jambo ambalo au ndiyo kitu kinamkumbusha mtu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mkamilifu katika dhati yake na sifa zake na matendo yake, ndiye Mola anayetakiwa kuabudiwa, ndiye Mola anayetakiwa kuogopwa, ndiye Mola ambaye inatakiwa umchunge fi jamii tasarrufatik, katika mambo yako yote. Moyo ndio unakukumbusha, imani inaukumbusha moyo jambo hilo, kinazaliwa kitu mahabbatullahi tabaraka wa taala. Moyo ukikumbuka, yanapatikana mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yakipatikana mapenzi ya kumpenda Allah, inapatikana taa, kwa sababu kanuni zinasema innal muhibba liman yuhibbu muti', hakika mwenye kupenda katika hali ya kawaida huwa anampenda na anamtii na kumsikiliza na kufuata maelekezo ya yule anayempenda. Kwa hiyo moyo ukimpenda Allah, yanazalika mapenzi, inazalika taa, inazalika kujiweka mbali na maasi. Ukijiweka mbali na maasi, ina maana imani hii inakuwa, imani hii inastawi, inatoka katika lile gonjwa la kudhoofu. Ndugu zangu, al-imanu mir'ah, imani ni kama kioo. Sote tunafahamu kioo. Imani ni kioo ambacho yubsiru biha al-abdu uyubahu, kupitia kioo kile akijitazama mja anaziona aibu zake, anayaona mapungufu yake, anaziona kasoro zake, lakini wakati huo anazitazama neema za Allah zilizomzunguka. Ndugu zangu, tunaogelea katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala nyingi ambazo haiwezekani kuzidhibiti kwa idadi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mtazihesabu neema za Allah hamwezi kuzidhibiti kwa idadi. Lakini neema hizi nyingi ambazo zimetuzunguka, ni namna gani tunazikabili neema za Allah subhanahu wa ta'ala? Je, tunazikabili kwa kumtii Allah au kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Bali al-insanu ala nafsihi basira. Ndugu zangu katika iman, al-abdu fi safarin ila Allah, maisha ya mwanadamu akiwa hapa duniani yupo katika safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tuko safarini, nafsi zetu ndiyo vipandwa vyetu, lakini iman ndiyo msukumo unaoisukuma hii safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo imani inapodhoofu, tafsiri yake safari yako, kipandwa chako kinakuwa ni kizito, hakina spidi. Kwa hiyo hapa tunaona ulazima wa kila mmoja kuikagua imani yake, hiki kipandwa spidi yake iko namna gani ya kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Gonjwa hili ndugu zangu katika iman linalo au lina dalili, lina viashiria ambavyo yatakikana kila mmoja avifahamu ili aweze kujipima, kwa sababu gonjwa la udhaifu wa imani hautokwenda kwa daktari, Kwamba akukague, akupime ili aweze kukwambia imani yako imeshuka. Watakiwa ujikague mwenyewe, lakini kupitia alama. Ndugu zangu Waislamu, moja katika alama ambayo inatoa tafsiri ya kudhoofu kwa imani, ashuuru biqaswati alqalb. Unapofika pahala ukahisi moyo wako umekuwa mgumu, moyo wako umekuwa msusuavu, moyo wako umekuwa mithili ya jiwe, unaweza kuambiwa maneno ya Allah, upo pengine katika maasi, alafu hautetereki wala hauogopi. Unaweza ukaambiwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine ndugu yako, rafiki yako amekuona katika jambo fulani ni mukhalafa, alafu ukaanza kujadili. Anakupa maneno ya Allah, anakupa maneno ya Mtume sallama, unatengeneza hoja. Hii ni ishara mbaya sana ndugu zangu katika imani. Allah tabaraka wa taala amezisifu nyoyo hizi katika Qur'ani pale aliposema, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah anazitaja nyoyo ambazo zinaumwa. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, kisha zikawa susuavu, zikawa ngumu nyoyo zenu. Fahiya kalhijara, zimekuwa ni ngumu kama mawe, bali mawe yana nafuu, kwa sababu Allah anatutajia sifa za mawe yako ambayo yanabubujikwa maji, yako ambayo yanapasuka yakatoka maji, yako ambayo yanaporomoka kwa kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alama ya kwanza ambayo kila mmoja anatakiwa aitazame kwenye nafsi yake, qaswatul qalb, ugumu wa moyo. Unaupima vipi ugumu wa moyo? Ukoje na maagizo ya Allah? Unakuwaje pale unapoambiwa hadha haram, hadha munkarun, hadha makruh? Unayapokeaje maneno hayo? Bali wako wengine, waliyadhu billah, mtu anaweza akaambiwa ittaqillah, ndugu yangu muogope Allah, akaambia na we muogope Allah, kama ugomvi. Hii ni ishara mbaya ndugu zangu katika iman. Lakini ishara ya pili, adamu itqani alibadat. Alama nyingine ambayo ukiiona ni alama mbaya kwako, inaashiria ugonjwa wa kudhoofu kwa imani, ni kutokuwa na ufanisi katika ibada. Ufanisi katika ibada ndugu zangu katika iman, anasimama mmoja wetu yusalli, anasali, lakini mawazo yake yamehama, yako katika biashara zake, yako katika kazi zake, yuko katika mipango yake, haelewi anachokizungumza. Ndani ya sala, pahala ambapo tunaambiwa idha kunta fi sala fa anta tatawasalu ma'a Allah, ukisimama katika swala unafanya mawasiliano na Allah subhanahu wa ta'ala. Innama tunaji rabbak fanzur kaifa tunaji rabbak. Ukiwa katika swala unanong'ona na Mola wako, vipi unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala? Bali si hivyo ndugu zangu katika iman, mmoja wetu anashika Qur'ani, anasoma Qur'ani, la yatadabbar, hakuna mazingatio, haelewi anachokisoma. Hauwezi ukatofautisha pale unapoisoma Qur'ani na unaposoma gazeti. Yote unayaona ni maneno, unasoma yamekwisha. Hakuna kinachobaki katika moyo, hakuna athari ya maneno ya Allah katika mioyo yetu. Adamu itqani al-ibada. Bali tumefika mbali sana ndugu zangu, hata katika mambo ambayo ilitakiwa moyo uwe hadhir. Itazame nafsi yako pale unaponyanyua mikono kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli mawasiliano yapo au unayasema tu maneno hali ya kuwa hujui unazungumza na nani? Unamuomba Allah, unazipeleka shida zako na mahitaji yako kwa Allah, lakini kinywa na maneno na mdomo Kinywa na ulimi vinazungumza, lakini akili inawaza vitu vingine. Jipime hapo. Utakapojikuta hata wakati wa dua unaomba lakini moyo hauko hadhir, wallahu tabaraka wa taala la yastajibu dua min qalbin ghafilin sahin lahin. Allah hapokei maombi kutoka katika moyo ulioghafilika, umepumbaha, umejisahau, haelewi mtu anazungumza nini. Dua ya namna hii haikubaliki, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu, inaingia katika adamu itqanin fil ibada, kuto kufanya vizuri katika ibada, inaingia ndani yake adamu liktirathi lifawati mawasimil khairat, kuto kujali, kuto kutanabahi na kuzinduka pale inapokuja misimu ya kheri. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa Shaaban. Tuna siku 29 au 30 tunaingia katika mwezi wa Ramadhani. Yako wapi maandalizi ya Waislamu kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Lakini kila mmoja anaijua nafsi yake. Wewe unaiona kweli nafsi yako umekwisha kuiandaa kuingia katika Ramadhani, au unataka kuivamia Ramadhani? Misimu ya kheri inapita, na Allah ameileta maksudi misimu ya kheri ili iweze kurekebisha nafsi zetu, tuweze kujaddid na kuziboresha na kurenew imani zetu. Ni kweli mabadiliko yapo, lakini tazama ndugu yangu katika iman, kam sumta min Ramadhan, ni Ramadhani kiasi gani umefunga, zimekuachia nini? Na hii itakuja itapita tu kama zilivyopita nyingine. Wama adraka la'allahu al-akhir, lakini wajuaje pengine hiyo ndiyo ya mwisho? Umejiandaaje? Ndugu zangu katika imani, kila mmoja aihadithie nafsi yake kwamba hii ni Ramadhani yangu ya mwisho kama nitaidiriki. Ihadithie nafsi yako namna hii ili uweze kuiandaa, iweze kutumia fursa vizuri, kama Allah subhanahu wa ta'ala atatuwafikisha. Ndugu zangu katika imani, alama nyingine miongoni mwa alama ambazo kama unaiona unayo, elewa kwamba tayari wewe umesibiwa na maradhi ya udhaifu wa iman, adamul ghadabi idha ntuhikat maharimullah, kutokujali, kutokuwa na uoga au kupatwa na hasira pale mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala inapovunjwa. Maisha yetu yalivyo, unaweza ukawa na mtu rafiki yako ni mwingi wa maasi na madhambi, mpaka wewe umezoea yanafanyika maasi mbele yako wala hujali, unaona ni jambo la kawaida tu. Hakuna kukatazana, hakuna kukumbushana, hakuna kutahadharishana, unaona kwamba inanihusu nini mimi hii. Lakini tusisahau ndugu zangu, ziko nyumati zilizopita kabla yetu walilaaniwa na kuadhibiwa kwa kosa kama hilo. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yasna'un. Walilaaniwa hawa kwa sababu tu ya kutokukatazana mabaya. Uko na mtu ni swaiba wako, ni rafiki yako, anafanya madhambi, wewe unasema amina ni husu nini bana, shauri yake. Adhabu ya Allah inapokuja haitotazama wewe haukufanya. Nyoyo zetu waliyadhu billah, tunamuomba Allah zisiwe kama nyoyo hii, kama moyo huu aliyousifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, anaeleza tu'radul fitan ala alqulubi ka'ardhi alhasiri 'udan 'uda fa ayyu qalbin ushribaha nukitat fihi nuktatun sauda wa ayyu qalbin ankaraha nukitat fihi nuktatun bayda. Hadithi ni ndefu. Mwisho kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatta tasira alqulubu ala qalbain, fitna Mitihani, majaribu yanakuja katika nafsi zetu kidogo kidogo. Leo unafanya hili, unaliona la kawaida dogo tu, kesho unaongeza, kesho kutwa unafanya lingine. Unapoanza kufanya mukhalafa katika moyo wako uliokuwa msafi mweupe, inaingia doa jeusi. Kadiri unavyofanya lile doa linapanuka linapanuka, na moyo mwingine unabaki kuwa ni msafi. Hatta tasira alqulubu ala qalbain, mpaka nyoyo zinakuwa katika vigawanyo viwili. Uko moyo ambao ni msafi usiodhuriwa na maasi na madhambi, maadamati samawati wal ard, na moyo mwingine, na huu ndio ninaukusudia Mtume anasema kal kuzi mujakhiyan aswadun murbadun kalkuzi mujakhiyan la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkara. Moyo unafika pahala unaugua, unakuwa mithili ya chungu cheusi tena kimefunikwa. Moyo huu haupambanui kati ya zuri na baya. Zuri ni sawa, baya ni sawa. Wal'iyadhu billah. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi atukinge, atujalie tuwe ni katika watu wenye mioyo iliyokuwa meupe, asitujalie kuwa ni katika watu ambao mioyo yao imekwisha funikwa mithili ya hiki chungu cheusi, imefika pahala haipambanui kati ya zuri na baya. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi waja wake ambao ni madhaifu, Allah jalla wa ala anatufungulia milango ya kujadidi imani zetu, milango ya kurenew na kuzihuisha imani zetu. Hii ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mambo ambayo Allah ameyajalia yanajadidisha imani zetu na kuzifanya zikawa mpya, al-ibadatul qawliya wal-ibadatul fi'liya. Ziko ibada za kimaneno na ziko ibada za kimatendo ambazo zinahuisha imani. Tunaelekea katika mwezi wa Ramadhan, tunamuomba Allah Jalla wa Ala an yuballighana Ramadhan. Ni mwezi ambao tunaona watu wanashindana katika khairat, wanashindana katika kukisoma kitabu cha Allah. Ndugu zangu, mashindano hayo yaanze sasa. Qur'ani ambacho ndiyo kitabu kinatengeneza nyoyo, ndiyo maneno ya Allah yanayohuisha imani, ndiyo maneno yanayo ipiga piga mioyo yetu mpaka ikalainika ikamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Maneno ya Allah ndiyo yanaweza kulainisha nyoyo zetu. Kwa hiyo wasia wangu, nasaha zangu ambazo natamani kila mmoja aondoke nazo katika Ijumaa ya leo, nyoyo zetu zinaumwa. Tunatofautiana, pengine wako ambao athari zimekuwa ni nyingi, lakini wako ambao athari ni ndogo, ila mwisho wa siku sote tunahitaji kuzitibu nyoyo zetu. Nyoyo zetu zitatibiwa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma Qur'ani kwa kuizingatia, kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, at-tahlilu wat-tasbihu wat-takbir wat-tahmid wal-istighfar. Tukithirishe sana kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, tukithirishe sana kumtaja Allah. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa wingi wa kumtaja Allah na kumkumbuka, nyoyo zinapata utulivu. Tukipata utulivu tukautengeneza kuanzia hivi sasa, ikiingia Ramadhan, bila shaka tutakuwa ni watu ambao ni wenye kunufaika na Ramadhan. Tunamuomba Allah tufikishe katika mwezi wa Ramadhan. Ndugu zangu, tupupie kujadidisha imani zetu, lakini tupupie kuhuisha mahusiano yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kusalimika nyoyo zetu zisiwe kama zile nyoyo ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezitaja, zinafika pahala haziwezi kupambanua baina ya mazuri na yaliyokuwa mabaya.
Ala wasallu ala nabiyikumul karim faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن صحابة رسولك أجمعين وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.